Faza bwana aliniomba nimsindikize polisi.
Mm.
Walichomjibu pale kuhusu wewe, si una dawa bro, sema punguza wenge.
Eh. Mm. Eh.
Nikamwambia nyinyi si mnanitenga.
Mm.
Kakaangu naye hivyo hivyo.
Mhm.
No msaada nini? Unajua bro, nilikuwa naishi sina rafiki tena, sina ndugu hata huyu.
Mmoja.
Hadi watoto wa bro wanakuja, ah baba mdogo, ambia pita huku tembea, usiniguse, don't touch me.
Mm. Mm.
Sina mtoto.
Okay.
Shavurugwa siele.
Ule.
Sasa siku nataka nimuulize naye bro, na wewe umenikataa mazima au ulikuwa unanizugia?
Eh.
Nikamwambia brother, mimi nina njaa pamoja, ni kweli ni mkorofi na sijakula siku hizo, nisaidie buku mimi nikagonge msosi.
Tatu. Mm.
Mimi sina hela bwana. Wewe na matusi matusi yako, si nini nini?
Mm.
Siwezi kukupa hata ingekuwa nayo, bora nitupe okote kichaa.
Mm.
Kaambia baridi, kuna siku nitakunyoosha.
Mm.
Kamwacha siku ya kwanza, pili, ya tatu kajichanganya, shemeji kaenda Kawe sokoni, yeye kaenda kwenye mishemishe zake.
Yeah. Mm.
Alisindika tu mlango.
Okay.
Sema huyu jeshi hana hela kweli ndani au anazingua.
Mm.
Nikaenda nimepekua nimejilizisha nikakutana na 60,000.
Mm.
Sikaninyima buku.
Eh.
Nikawa mwizi muungwana, mimi nimechukua 10 tu.
Ah, okay.
Nikamwambia wewe bro, alivyorudi.
Mm.
Nikamwambia uliniambia una hela au sio? Sina hela nishakwambia. Nikamwambia okay. Kaangalie ndani kwenye akiba yako nishapita huko.
Eh.
Wewe si una hela. Tena una Mungu sana, ningepita nazo zote. Nimechukua 10 nimekuachia 50 hapa. Kweli kaingia ndani chap.
Eh. Mm.
Bro anataka atoke na panga ndani ajaruke na mimi.
Mm.
Tupigane au sio?
Okay.
Kweli mtiti mtiti mtiti.
Mm.
Kaniotea mimi nilikuwa niko vyombo, kanikata kidole hichi hapa panga. Si unakiona hichi?
Ah, ndo hiki tulikionyesha siku ile.
Yeah.
Eh.
Au sio bwana?
Okay.
Kanikata panga. Sasa mwisho wa siku mimi nikakubali matokeo.
Mm. Mhm.
Nikajiuguza huku na huku na mimi kuja kutulia, na mimi si mtu wa zana.
Mm.
Akajichanganya mimi nikaja kumgecha kisu maeneo haya hapa. Kwa siku tunaviziana, naye akajisubiri sehemu nimejisahau akanichanja kisu hapa.
Okay. Eh.
Kuna alama zipo huko tutaonesha siku nyingine.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo ndio kama maisha tunaishi kiwasimu na ndugu zangu walio pale Dar es Salaam, kule Lindi tena nimwambie nikienda kule nitafute baba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikasema sina sehemu tena ya kwenda, nitafia Dar es Salaam ni hapa hapa.
Mm.
Ile ikafika kipindi
Mm.
yule meneja wangu Tony akanambia, mzazi siku zote akosei.
Mm.
Na uwezi ukaweka ligi na mzazi awe baba awe mama.
Mm.
Ila anaweza akakukwaza tu kama mtoto wao, wanastahili kukufanyia kitu chochote kwa sababu pasipo wao usingeyashuhudia haya yote unayoongea.
Mm.
Hao ndio wamekuleta duniani.
Okay.
Kama wataenda kukuloga watakuua.
Mm.
Mimi nimetumwa na watu wa Clouds.
Mm.
Twenzetu nikaongea na baba, nikajua kama wewe unamchafua nitapata majibu huko huko.
Mhm.
Kama ni yeye alikosea basi tutajua.
Mm.
Tukafunga safari hapa.
Eh.
Kabla tujaondoka ndio ile tunapangiwa safari na Ruge kwa kupitia waziri Nape, kipindi kile alikuwa waziri wa michezo na nini, Nape Nnauye, kabla hajatumbuliwa.
Ah. Yeah.
Wakatuandalia tour ya kwenda kusini.
Mm.
Kwa hiyo tumetoka hapa, tumefika Lindi mjini, tukaacha vitabu.
Mm.
Tukamwachia jamaa mwingine pale, kwa wale watu wa mabasi apeleke Mtwara, tukashuka Masasi, tukaacha kazi pale.
Mm. Mm. Mm.
Tukafika hadi nyumbani.
Mm.
Kwenda kule kilichokitarajia mimi sikuamini.
Mm.
Baba yule ambaye alikuwa anasema sitaki hata uje sio nini nini, alitupokea kwa shangwe sana, kwa furaha, akatukaribisha mpaka nyumbani.
Mm. Mm. Okay.
Yeah. Nakumbuka aliniambia maneno machache sana, mwanangu, mtoto wangu, ushaongea sana mambo yangu kwenye vyombo mbalimbali vya habari.
Mm.
Mimi ni baba yako, si lazima nije nitubu kwenye vyombo vya habari na watu wanimulike.
Mm. Mm.
Nakushukuru Mungu unanisema, lakini mwisho wa siku lazima umalizie kwamba sina kinyongo na baba yangu, naongea kama simulizi.
Mm.
Hicho kitu kimenifanya ndoa yangu iendelee, lakini mama yako alishanikataa. Alikuwa anasema wewe unamtesa mwanangu anayotusaidia sisi.
Okay. Mm.
Umeona kipindi hichi anahangaika tu, alishazoea alituletea hichi na hichi.
Mm.
Sasa hivi shilingi 10 hatumi Ngarambe.
Mm.
Sosi ni wewe. Na yule mimi nampenda, nipe talaka.
Okay. Mm.
Wakana daiana talaka, wiki hawaongei ndani. Kwa hiyo tulivyoenda sisi nikaenda kumaliza kesi, nikamwambia mama, msamee bure mzee wa watu huyo, sawa.
Ah, okay. Mm.
Na mimi naongea sio namdhalilisha, naongea ukweli. Kama ningekuwa namdhalilisha, hii sio mara ya 10 au chombo cha habari cha 10 hichi hapa, sawa.
Yeah. Yeah.
Ningeshakuwa chizi leo kumdhalilisha baba mara kwa mara, au hata ningeathirika tu kisaikolojia ukasema huyu jamaa vipi hata muonekano wake.
Yeah. Mm.
Lakini naongea ukweli kwa ajili ya kuwaponya watu.
Okay.
Yes brother. Naona
Naona unapiga fulani vileo za kitofauti sana.
Kinyamwezi leo, nimetoka Kinyamwezi leo.
Unyamwezi fulani hivi, kofia juu.
Ya.
Hizi kofia naonaga nilivyotembea sehemu kama za Mwanza wanavaa sana kofia za namna hii, hata hizi t-shirt wasukuma fulani hivi.
So poa. Ndio.
Leo unaona una usukuma ndani yako kidogo.
Kidogo sukuma mahusika, ila sisi tuliweka wazi hilo.
Eh.
Na licha ya Mwanza kuna wadau wetu wako Marekani, wako Canada, wako Australia, Sydney kule Australia, wako wapi?
Eh. Eh. Mm. Yeah.
Kwa nyie mnaoishi Marekani kuna mkali anaitwa Nio. Ndio pigo zake hizo hapa, au mmoja anaitwa Cisco.
Niyo. Eh.
Uzao wa Michael Jackson, Cisco, kulikuwa na mtu anaitwa Usher Raymond.
Eh.
Hii ndio mikato yao, ni kofia fulani za Kinyamwezi.
Eh.
Yeah. Na nimefanya hivi
Mm.
mdau wangu mmoja hivi bwana, unajua mtu anayekushauri usimwache Mungu.
Eh.
Yeye ana zaidi ya Mungu.
Sawa sawa.
Sasa nikaona kwa sababu nishaanza kushoot hivi sometime, afu ile kanisani ukienda watu wabaguzi si nini.
Mm.
Nikaenda Mtumbani Karume, mimi si mzee wa kupointi.
Eh.
Hii kofia ukienda dukani si chini ya shilingi 75,000 kwa sababu mimi si mkali Ngarambe boy.
Eh. Eh.
Nimeenda kupointi Karume hapo Bukujero.
Bukujelo 1500.
Bukujero 1500.
Hiyo hata $1 haijafika hiyo.
1500 shillings. T shilling. Yeah.
Eh.
Hii hapa.
Sawa sawa.
Bwana, mimi nianze kwa kuwasalimia Watanzania. Asalamu alaikum kwa wale Waislamu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe kwa Wakristo.
Mm.
Tukienda Msumbiji pale, ndugu zangu mnaonifuatilia kutoka pale Mozambikano, Komstar Bell.
Mm.
Ukienda pembezoni South Africa, Kunja ni wena manje ya Banda Ndota. Ukienda Malawi kwa ndugu zangu, kuna Watanzania wengi, unajua Wabongo si watu wa kujichanganya bwana, wako kila pande.
Yeah. Yeah. Mm.
We Mbongo unaonifuatilia ukiwa Malawi pale ulibwino. Wakongo pia wako nyuma, wanatusupport sana brother.
Mm. Kusana.
Yeah. Bamutu Bakongo muko bien. Likambo mususu. Hata Japan wapo, nafikiri ni hapa tu, hata bara la Afrika hapa, sio hapa tu, hata mbele dunia mzima watu wanatufuatilia.
Dunia nzima wako. Mm.
We ndugu yangu kama Mbongo huko Japan, kinapanda panda kidogo, osh arigato kensu.
Mm. Mm.
Na hapa salamu, ndugu yangu.
Hiyo nini sasa? Hiyo salamu yake inasemaje?
Jambo mkuu, jambo. Arigato, arigato.
Mm.
Oshi, jambo, jambo.
Okay.
Arigato, arigato.
Mm.
Safi yani. Kwa Wajapani kama ni uongo utanikataa basi.
Sawa. Na hiyo sio tu kwa Wabongo, ila kwa watu wote ambao wanajua Kiswahili ambao wako duniani kote.
Ya. Ndio, ndio.
Hapa tunazungumzia wa Kenya, Waganda, sijui Burundi, Rwanda, Malawi, wanaojua Kiswahili wote walioko katika dunia nzima, wako tunawasalimu katika lugha hiyo.
Yeah. Yes. Yes.
Karibu.
Na ndugu mtangazaji, unajua mimi sinajua nimeishi sana maisha mtaani, maisha ya kihuni.
Mm.
Kwa hiyo sometimes hata lugha zangu zinakuwa tata.
Yeah. Mm.
Ukiona sehemu nimeongea lugha hujaielewa elewa, kwa faida ya huyu anayotufuatilia, hebu niulize hapo namaanisha nini brother, ili tuwape elimu ya kutosha watu kufuatilia sasa hivi.
Yeah. Mm. Sawa sawa sawa. Na pia sasa hivi una miaka mingapi?
Yes. Yeah. Da, ukiniona ndio maana naitwa Kandulindu lijitu kajitu.
Mm.
Ukiniangalia kama 28 fulani hivi, mimi nina miaka 43 bro, 50 kasoro 7.
Ah, utu uzima unaingia.
Yeah. Sio naingia ni mtu mzima, sema si unajua Mnyamwezi siwezi kuzeeka mimi hata siku moja. Kutokana na real life. Unajua ukiishi kwa kumtegemea Mungu, ukaishi kiimani, ukaishi hivi.
Mm.
Huwezi ukazeeka, nini Mungu anakuwa karibu na wewe. Kwa sababu kuna kipindi hivi mimi nilikuwa mhalifu, sasa nikaona ile kaki tu wazee hivi, nakuwa mnyonge ghafla au tena vipi mtaani hawa vipi hawa, unajua zile pale.
Mm.
Ila sasa hivi shangwe tu rafiki zangu tukikutana hivyo.
Mm.
Alafu nikwambie kitu sichokijua.
Mm.
Juzi bwana, mimi si mtu wa kujitoa, kabla tujaenda kwenye story.
Mm.
Nilipigiwa simu na rafiki yangu, ni mtangazaji wa Clouds FM, nikimtaja jina sio vibaya, anaitwa Kicheko Mtata. Kaniambia, Ise Ngarambe, wewe si umeokoka? Nikamwambia yes.
Mm.
Nimekufuatilia kwa Davistar Mata pale, umesema mara nyingi unashindwa kwenda kanisani huna sadaka.
Mm.
Sasa sadaka sio kutoa pesa cash.
Mm.
Unaweza ukatoa sadaka ya kitu chochote ambacho mwenzako ana uhitaji nacho.
Okay.
Nikamuuliza unamaanisha nini? Akaniambia kuna zoezi la kuchangia damu pale Lugalo.
Mm.
Kwa jinsi nilivyokujua huko fiti twenzetu. Nikamwambia haina shida.
Okay.
Yeye anaishi huku Boko Bunju sasa hivi.
Bunju.
Sio mbali kutoka hapa tuna hapa studio.
Eh. Sawa.
Nikamwambia okay, basi nipitie nyumbani pale Tenki Bovu Mbezi Beach.
Mm.
Alivyokuja na gari yake tukaenda hadi Lugalo.
Mm.
Sasa unajua mazingira pale wenyewe, si unawajuaga wale jamaa wale.
Yeah.
Wale wachekage, yani akiamua kucheka anamaanisha, akinuna ananuna, ndio asili yake.
Okay.
Tukaulizana mwanangu, hivi tulivyo tunaingia kweli getini pale?
Eh. Aha.
Sema tafakari dakika moja, nikamwambia si wakali pale, kuna wakali wenzetu tunajuana baridi na sisi tunafanya movement.
Eh.
Nikamwambia kama tunaenda kuogeshwa maji matope baridi twenzetu. Si tunaenda kujitoa bwana.
Eh.
Ile tuambie kama tutakutana na adhabu, si ni wasanii bwana au vipi bwana?
Mm.
Hii ni identity.
Mm.
Nitakwambia faida ya identity. Kwa hiyo tumetoka zetu home tunaingia geti kubwa Lugalo pale, au sio bwana?
Okay. Yeah. Yeah.
Akaja mkuu mmoja hivi na mkwasa, tulikuwa kwenye ndinga hivi tumeweka nini tinted, tumefungua kioo hivi.
Yeah. Mm. Mm.
Yule aliyoshika mkwasa anakagua gari yetu, alipomuona yule jamaa dereva kicheko, akiangalia kulia, nimevimba Ngarambe boy.
Mm.
Alicheka sana, akambia hebu tuchekesheni kidogo afu muondoke zenu. Jamaa akampa, si unajua comedy ya dakika 0.
Yeah.
Akampa akafurahi sana nini. Kwa hiyo tulivyoingia sehemu ya kupaki, nikashangaa naitwa ghafla.
Mm. Yeah. Wewe.
Yeah.
Mm.
Wewe Ngarambe vipi bwana?
Mm.
Inakuwaje? Sasa ikawa vipi tena hizi nywele au vipi au ndo wameanza manjegeka?
Mm.
Nikamuuliza Kicheko, bwana tayari mwanangu tushaligoromboa. Akaniambia hamna, wewe wasikilize wakali.
Eh.
Walikuwa kama 5 6 hivi makamanda wale au vipi bwana?
Okay. Wanajeshi.
Yeah.
Mhm.
Yule brother simtaji jina, alinitia moyo sana na mwambia mtizamaji anatufuatilia ili ajue kitu tunachokifanya kikubwa sana, akiangalia umri wa mtu, elimu ya mtu, wadhifa wa mtu, madaraka na kadhalika.
Yeah. Mm. Sawa.
Bali kila mwenye uhitaji wa elimu, unajua elimu ya maskani au elimu ya mtaani ni bora zaidi ya elimu ya darasani.
Okay.
Ile 4 jumlisha 4 mara jibu lake 16.
Mm.
Tofauti na maisha, mimi naweza nikakupanga hapa nikakupiga fast, yani natumia hesabu zangu ndani ya dakika moja, nishamaliza show naondoka na bakubaku napita hivi.
Mm.
Hiyo 4 mara 2 hiyo 16 hiyo utachelewa bro.
Eh. Eh.
Kwa tulivyoingia nikamwambia baridi, ngoja mimi niwasikilize makamanda, akaniita.
Mm.
Wakanipa 5. Na najua ananifuatilia kwa sababu jamaa aliniambia wanimalizia sana MB zangu. Bro, Mungu akubariki, wewe ni kamanda, unamaanisha kwa sababu gani? Kamanda ni real kama wewe na wenzako wote, au sio?
Okay. Mm.
Kaniambia bro, nakukubali sana na kufuatilia kwa Davistar Mata.
Ah, okay.
Unanimalizia sana MB zangu. Jua nilipagaa sasa nikajua alivyoniita, wanataka kunishobokea nini muonekano.
Eh. Eh, wakuletee shida.
Nimetoka pale, si unajua zile pale.
Mm.
Yeye mwisho wa siku sasa Kicheko akaniuliza bwana jamaa vipi? Nikamwambia bwana kuna show tunaifanya, si nilikwambia
Mm.
wale ni miongoni mwa watu mafansi.
Mm.
Sasa sijajua sio ali subscribe nini, mimi sijajua au wanaangalia tu awe kama mtu wetu wa kutosha.
Kama anafuatilia kila siku manake amesubscribe. Ndio maana kila tukiweka anapata taarifa.
Okay. Inakuja kwa hiyo kila episode inakuja naelewa.
Yeah.
Kwa tuwashauri pia wanaotufuatilia ili uweze kupata kila tukio anatakiwa kufanya nini?
Yeah, kwa pia tu Mm. Yeah. Anatakiwa subscribe, lakini pia makamanda kama ulivyowaita hapo Lugalo, si ndio?
Wewe sio watu wazuri lakini wenyewe wamekubali show.
Eh.
Unajua zile.
Kwa hiyo tunashukuru pia kwa support kwa hapo Lugalo, washikaji au makamanda, lakini kwa mtu yote pia ambaye anatutazama toka mwanzo mpaka kufikia sasa hivi, na kitu ambacho tunakuomba basi, elimu hii ambayo tunakuwa tunaitoa hapa, tunahitaji wafikie watu wengi zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo toa taarifa kwa mtu mwingine ambaye hana taarifa ya hichi ambacho tunakifanya, mtumie linki, share naye vitu, mwambie kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, ili na aweze kufahamu.
Yes. Bwana kuna mkali anaitwa Ngarambe Boy ana madini huyo bwana. Hebu andika Davistar Mata hapo.
Mm.
Ukithubutu siku moja tu.
Yeah.
Kuna watu wako Marekani wa walali bwana, kila muda mimi message inaingia WhatsApp da.
Mm, mm.
Nakubali, naambia sana bado kuna vitu vinakuja vingi sana vikubwa.
Okay.
Kwa sababu inadodosa tu kidogo, nikishazoea ngoja nikawape hichi hapa.
Mm.
Mimi bro mwaka mzima tunamaliza nakupa madini.
Mm.
Yeah. Japo anasemaga too much is harmful.
Mm.
Kitu kikizidi sana kinakuwa ni sumu, ila kwangu sio sumu, ni maziwa.
Mm.
Dawa ya sumu. Sasa
Na pia wewe si hata kile kitabu cha pili hujakitoa bado. Ina maana sasa ndo unakuwa unatupa kidogo kidogo kuna vitu ambavyo ulivipitia.
ya na nadonoa kidogo huku na huku.
Mm.
Au sio bwana? Kwa hiyo ndio hivyo.
Sababu kuna kile kitabu cha kwanza au kuandika vitu vyote kuhusiana na maisha yako.
Yeah.
Ni pati kidogo. Sasa tusiongee sana, tuendelee.
Okay. Tukiachilia mbali hilo, pia kuna kitu kinaitwa kujitoa.
Mm.
Kabla sijaenda kwenye story.
Mm.
Hivi bro, kwenda kutoa 10,000 msikitini na kwenda kutoa 10,000 kanisani, sina maana nazikandamiza dini.
Mm. Yeah.
Na kumtolea mtu damu anayotaka kukata roho apoteze maisha, which is better brother?
Nafikiri sehemu zote ni sawa, lakini kama utachagua priority atakuwa huyu wa damu.
Yes. Yes, mimi nilichokifanya juzi, mimi si unajua strong nigga.
Mm. Mm.
Amekuja yule nesi au vipi bwana?
Mm.
Amekuja nimeandikisha, nimepewa fomu, akaniuliza unafanya kazi gani? Nikamuuliza kwa nini? Ah, ulivyokomaa komaa. Nikamwambia mimi jeshi, kasoro kikosi, kamanda.
Mm. Mm.
Ah, haya basi umeoa? Nikamwambia nina mama Ngosha yuko nyumbani. Ah, basi ningekupa mwanangu sababu ulivyokaa kaa nimekuelewa.
Eh. Eh.
Twenzetu tukaingia chumba cha kutoa damu.
Mhm.
Alipodunga hapa ile pwa, oya mzigo umeshuka hivyo ya kushanta, yani ile faster.
Mm. Damu.
Na wakati huo kuna mwamba yuko chumba cha pili, kujaza kile kifuko, amekaa dakika 20 akijaja bodybuilder mtumbo mkubwa huo nini.
Mm. Akijaja. Mm.
Alafu nimeingia jeshi pale dakika 3 nyingi nimejaza mfuko, nikamwambia sema nini?
Mm. Mm.
Unajisikiaje? Nikamwambia mbona baridi ya Yesu.
Mm.
Ah, natamani hata niongezee mfuko mwingine. Nikamwambia wewe tu bi mkubwa njoo. Nikahamishwa kitanda.
Mm.
Nimetoa lita hizo na ushee.
Mbili.
Mm.
Wakaniambia sijui situmie nini sijui. Nimetoka pale mimi nimeenda jogging, nimeenda Kawe gym.
Yeah.
Na baridi mpaka leo safi. Aliotoa lita moja tu. Si kizunguzungu si nini nini. Kwa hiyo nilikuwa na maana kwamba sio najigamba.
Mm.
Kumtolea mtu damu kwa ajili ya kuokoa maisha yake is much better kuliko ni ile.
Mm. Mm.
Kila kitu kina umuhimu wake, lakini kwa mfano mimi sio ndugu zangu, mimi sina ndugu pale.
Yeah. Mm.
Mimi nina miaka 30 bro, sijawahi umwa malaria, sijui nini nini.
Mm.
Na sipajui, ndio mara ya kwanza naenda.
Uje kwenda hospitali ukalazwa.
Nikienda Lugalo pale labda tu ile msaidia, ila eti naumwa malaria, si malaria huyo mbwa atakayeng'ata hii body au sio?
Mm. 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 Mm.
Huu mwili umejaa sumu, anakufa mwenyewe. Mimi malaria haiwezi, mimi sijawahi umwa huo ugonjwa ajabu ajabu, au sio bwana?
Eh. Mm.
Nina miaka 30, more than 30, sijawahi umwa homa yoyote. So namkufuru Mungu, namwambia
Mm. Mm. Alafu Kiingereza unakipiga unaonekana. Maki maneno kidogo unaingizia.
ujanja ujanja, mimi si mkali bro.
Sawa, kwa hiyo kabla ya hapo tusisitize tu iko kwenye kutoa damu.
Twende kwenye story. Yes. Yeah.
Kutoa damu ni muhimu kwa sababu wakati ukiumwa wewe na huwezi kujua utaumwa wakati gani. Pengine ndugu zako wanaweza kawa wako mbali. Ukifika hospitali pale utahitaji uwekewe damu. Umeelewa? Kwa hiyo ni vizuri ukifika pale hiyo huduma uipate kwa haraka. Kwa hiyo ili iwepo hiyo, lazima kila mmoja awe na utaratibu wa kutoa damu kwa wale ambao damu yao ni salama, ambayo inaruhusu pia.
Yeah. Na mimi nataka nikirudi kwenda kuchukua majibu yangu, kwa sababu ukitoa damu after 3 weeks natakiwa urudi pale kwenda kuangalia, wanakufanyia check up tena afya yako, ile damu wanaifanyia analysis, uchunguzi kama ni salama zaidi na nini, watakuwa nakupigia simu mara kwa mara kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wengine.
Mm. Mm. Mm.
Na hii niongelee kwa sababu tuko kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania au binadamu wote duniani kuishi kama kitu kimoja.
Haya, naomba ile tutakuwa tunaliongelea katikati huko mbele.
Tuliongelea huko. Twende kwenye story.
Mm.
Kuna mtu mwingine leo najua ameingia tu mtandaoni, anaona sisi tunaongea juu, mimi ni nani naongea?
Yeah. Mm. Mm.
Unaweza ukaniuliza basi nimwambie yule ambaye leo ndio siku yake ya kwanza, huyu ni nani anafunguka hapa?
Mm.
Karibu.
Sawa. Kabla ndo umefika hapa kwa mara ya kwanza, unaona anazungumza huyu ni mtu ambaye ana kipindi chetu unakijua kinaitwa Mikasa. Kipindi ambacho kinahusiana na vitu mbalimbali, matatizo, shuhuda, sintasahau nyingi sana ambazo watu wamezipitia. Kwa hiyo huyu ni mmoja wapo alipita vitu vigumu zaidi katika maisha yake, yuko hapa anatuelezea hapa mambo mengi, masuala sijui kuishi na majini, kurogwa sana, sijui kufanya nini, wizi, mjambazi, jicho nini, kwa vyote viko hapa.
Tolewa jicho bila ganzi nini.
Sasa tuendelee na story.
Ya. Kwa hiyo tukaenda kwenye story, sasa wengi hawanijui jina.
Mm.
Tunamaanisha wale wanaoanza leo, sasa huyu ni nani, asisubiri mpaka jina lipite pale chini ya simu yake au TV.
Mm. Mm. Mm.
Mimi naitwa Suleiman Abdallah Muhammad Musa Maigala aka Ngarambe Boy Mwamba Kusini Ngungu Ndwambi Nang'olo Kandu Lindu Gunduka Mundu Shindu mwenyewe andu awile ngai jambata. So poa, mtu hatari. Nilikuwa sema sasa hivi man of God.
Mm. Sawa sawa.
Twende kwenye story bro.
Yeah.
Unajua siku zote unavyoongelea matukio makubwa, oh baba alitaka kunifanya hichi na nini, watu wanaona huyu jamaa chizi au vipi?
Mm.
Hivi kweli mzazi mwenye akili zake anaweza akamleta mtoto duniani then akamuondoa bila sababu za msingi?
Mm.
Mkurugenzi Ruge pale Clouds ndo mara yangu ya mwisho kwenda kufanya interview pale kipindi cha Njia Panda.
Yeah.
Akaniambia unataka kuandika kitabu, mimi nataka nikusupport, lakini siwezi, I can't do that before.
Mm. Mm.
Nataka nijiridhishe, tuende hadi kwenu kule Lindi.
Mm.
Nitatuma watu, hata mtu mmoja tu aende akafanye mahojiano na baba yako na mama yako.
Mm.
Nina hakika labda babangu sasa hivi ni marehemu, Mungu amrehemu.
Mm.
Namtaja sana lakini ni moja pia ya kumkumbuka eti.
Sawa.
Yeah. Akaniambia tutampa mtu anaitwa Tony. Tony na Ruge walikuwaga ni hivi. Na nakumbuka siku moja tulikaa meza moja watu hawa watatu.
Yeah.
Tulikuwa tunaongelea swala la kitabu tutakiprint vipi na kila kitu.
Mm.
Nakumbuka marehemu Ruge alimwambia huyo Tony nilokuambia, kwa yote aliyobahatika kununua kitabu changu, kwenye contents yale yaliyomo nyuma kule kuna kapicha kadogo, yule ndio Tony.
Mm. Mm. Okay.
Yes. Na ukiingia hata hapo Clouds Media Group Njia Panda Ngarambe Boy, utaona niko live pale, kuna kapicha nikatupia tupia, au sio bwana?
Okay.
Tony alikuwepo pale.
Mm.
Ruge akamwambia fanya kazi moja, nakupa kamera, akatupa na ile tape nini inaitwa ile ya kurekodi sauti ile.
Mm.
Nenda ukanichukulia ushahidi.
Mm.
Hii sio kama nairudia kwa sababu naanzia hapo tuendelee.
Mm.
Kwa hiyo tumeenda kule tukamkuta bi mkubwa na nini.
Okay.
Tumefika vizuri, tumekaribishwa. Imefika jioni, kabla sisi hatujaomba kuongea na baba au na mama.
Mm.
Mamangu akaniita tena Kimwela, Mwangalambe, nikamwambia leo melekete bwana Ngarambe unasemaje?
Mm.
Nikamwambia sema mama yangu nakupenda.
Mm.
Ningunapinga tu elekete malonji.
Nataka tuongee kidogo story mimi na wewe. Nikamwambia ayaga pangali lipamba sawa, haina shida.
Haina shida.
Akaniambia tuende kunyenje, yani tusogee pembeni.
Yeah.
Mpinga gata mbuga nje nuju ajia, ananiambia hata kama utapenda hata rafiki yako aje. Kumbe ajui sisi tumeenda kwa ajili huyu rafiki yangu anataka kujua kitu kutoka kwa mama yangu au kwa baba yangu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tulivyoenda pale mama yangu akaanza kuongea, yuko hai, ukitaka hata wewe twende Lindi.
Mm. Okay.
Kama mimi ni muongo usijiridhishe.
Kwa hiyo.
Kama mimi nachoongea ni uongo. Mama yangu akamwambia Tony,
Mm.
wewe umekuja hapa na huyu mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu wa pili katika watoto wangu 8.
Mm.
Na nikisema nampenda sana nitakuwa nawakosea watoto wengine.
Mm.
Kuna vitu anaongea ongea huko Dar es Salaam ni vingi sana.
Mhm.
Anamtaja baba yake.
Mm.
Ila walio wengi wanajuaga labda anatuchafua wazazi wake na nini.
Mm.
Hii nyumba unaoiona hapa amejenga huyu. Lile banda lile pale ilikuwa ni na mashine ya kusaga na kukoboa nafaka, ilikuwa ni gharama zake kuanzia mashine, banda, kila kitu.
Mm. Yeah.
Lakini imefika kipindi mwanangu leo anatafuta hata buku. Nikaja kuchunguza, nikaja kujua upande wa pili kwa ndoa yangu kuna shida na mwanangu.
Mm.
Sasa nikawa nashindwa nitetee ndoa au nimtetee mwanangu.
Okay. Mm.
Swali kwako wewe, unaweza ukamwacha mume wako kwa ajili ya kumpenda mwanao au ukamwacha mwanao ukampenda mume wako, kazi kwako utajaza. Ndio kilichotokea kwangu.
Mm. Okay.
Kobe mkubwa yeye akaona sio kweli, siwezi kumwacha jeshi langu Ngarambe boy tena mkali.
Mm. Mm.
Kaambia mzee, unazingua nigie talaka.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo baada ya kumdai talaka akaita wazee au sio?
Eh. Mm.
Wazee moja wapo kuna baba yetu, babu yetu mzaa mama.
Mm. Mm.
Anaitwa mzee Amis Korokocho, kule wanamuita Senator Sakada.
Mm.
Na babu yangu naye ameshatangulia mbele ya haki, anaitwa mzee Chapati. Miongoni mwa wale waganga ambao walikuwa naenda napelekewa naandikiwa ilizi na ule msukule Aisha ule.
Eh, eh, eh. Eh.
Huyo mzee kavu kweli alikuwa. Mungu kashamchukua na nishasemaga Mungu angaliaga na watu wa kuwapeleka juu kule.
Okay.
Kama huyu mzee kashazingua sana, kwa nini umpeleke peponi? Huyu peleka kule akakutana na wagavinga. Akapigwa makofi ya kutosha. Kwa sababu mwenyewe kanitesa ile ile.
Eh.
Sababu yangu mzaa baba si miayusho, simfagilii wala nini.
Eh. Hujawaza kumsamehe?
Hata siku moja. Japo huwezi kusamehewa bila kusamehe. Huyu mzee alikuwa ni kavu, najua yuko chini, ila mzee pigwa makofi huko, fanya chochote baridi.
Mm. Mm.
Mimi siwezi kukubalika hata dakika hii.
Mm.
Alizingua kweli.
Aya, mimi nikushauri kitu hapo.
Najua kidini kwa sababu yeye alikuja kwa njia za kishetani.
Unatakiwa umsamehe. Mm.
Angekuja kidini mimi ningekuwa mwepesi. Msamehe mtu 7 mara 70, lakini yeye unanifanyia tukio mara ya kwanza, ya pili, ya tatu umesanda.
Mm. Mm.
Bado akaweka mbinu ya kuniwekea somo mimi mkali nife, bado nikaja kuzinduka.
Mm.
Alafu nimwombee aende peponi.
Mm.
Usimwombee adui yako mazuri wewe, atakung'onga.
Lakini sasa hivi ashakufa.
Ameshakufa ndio huko, ana maisha milele ya kudumu.
Mm. Mm.
Apigwe pigwe makofi daily. Nilivyokuwa nateseka mimi, kwa alivyokuwa mimi nateseka yeye yuko hai, mimi nilikuwa nimeshakufa yeye yuko hai. Sasa mimi niko hai, yeye amekufa kiroho.
Mm.
Kwa hiyo zamu kwa zamu. Naongelea sio na upotosha umma, huwezi jua alichonifanyia mimi sikuwa hivi.
Mm.
Wewe Shua Boy anahusika sometime. Unajua kukaa kidude sometime kinaboa.
Mm. Okay.
Alafu unakutana na mtoto mzuri hata kwenye basi na kufesi unaona da, ngoja nimzugie.
Mm.
Akijua miayusha sasa maisha gani? Inabidi ukubali sometime, au sio bwana?
Ehe, ehe, ehe.
Wakaitwa wale wazee.
Mm.
Kesho yake mama ndo aliwahi.
Aliwaita.
Akaambia huyu mtoto alisha hapa hatokuja tena huku nyumbani huyu Ngarambe.
Kurudi. Eh.
Kutokana na harakati anazofanyiwa na alishaujua ukweli.
Eh.
Sasa nyie wazee wangu mimi nimewaita.
Eh.
Mtoto hawezi kumkosea, baba hawezi kumkosea mwanae, ila baba huwa anakosea njia kidogo. Sasa mtoto ameshajitambua kwamba kuna kitu kinaendelea.
Ndio.
Tunamsaidiaje? Na mimi nishagundua anacholalamika mwanangu kila siku kwenye media.
Eh.
Kwa hiyo kwa ufahamu wenu mdogo mnahisi kwamba anamdhalilisha babake.
Mm.
Hapana, anaumia.
Eh.
Tunamsaidiaje?
Mhm.
Wakaniuliza swali moja, Ngarambe boy, nikamwambia Rebecca,
Mm.
uko tayari kumsamehe baba yako? Nikamwambia mimi sina shida, ndio maana kila sehemu nikienda nikiitwa ni binadamu, nobody is perfect. Sometimes unapenda kusema hivyo, kila mmoja ana udhaifu wake.
Eh. Mm.
Lakini sasa ikifika kipindi tunahukumiana, kazi ya hukumu kisasi ni ya Mwenyezi Mungu.
Eh.
Mimi sikumtakia mabaya mzee wangu hata siku moja, badala yake nilikuwa namwambia mzee, kwa hichi kinachoendelea Mungu akusaidie.
Mm. Eh.
Mungu akusaidie. Ndio ilikuwa neno langu moja. Baada ya wale wazee wamekuja wakanisikiliza, mwisho wa siku mzee wangu alikuwa na ujasiri, niongee tu kweli, ndio maana nilimpenda na mpenda mpaka kesho.
Mm.
Kwa nini baba yangu sijakwambia asibarikiwe?
Mm. Mm.
Yeye alitubu akaniambia, mwanangu, hakuna binadamu mkamilifu, nilikosea, msamehe bure.
Mm.
Baba yangu kila dakika nikikumbuka tu zikinijia hisia, da, Mungu hebu mrehemu mzee wangu.
Unajua siku zote msema kweli ni kipenzi cha Mungu.
Ni kweli.
Leo nisingeongea ukweli fulani kuhusu kwenda chachi nisingebarikiwa. Kuna baraka ilitoka Marekani.
Sawa sawa.
Japo ile baraka mtoa baraka kutaka tutaje jina au kuongelea hapa, hapana, limenitoka tu kwa sababu sikutarajia. Na hii iwatie nguvu wengine.
Sawa sawa. Sawa.
Wakaja pale mzee baada ya ku confess akatubu. Mimi nikajiridhisha, nikapata nguvu, nikasema mama, usidai talaka tena, baki na ndoa yako, uendelee kuishi vizuri. Ila mimi ninavyoenda media sina maana ya kumdhalilisha mzee wangu, sina maana ya kwenda kutafuta hela wala nini. Mimi nina njia kibao za kutafuta hela bro, au sio bwana? Mimi nachimba misingi, hata mtaani ikitokea mtu kafa achimba kaburi. Kuna watu wanaishigi maisha ya kishamba, akiona mtaani kuna msiba haendi, anaona yes, anavimba, anajimwamba fai. Mwisho wa siku leo likimkuta, wanapika chakula wauni hawatimbi wala watu hawaendi wote. Mwisho wa siku sisi tunaitwaga maskani enzi hizo, oya mmekula hapo, watu wanakula vitu. Kuna huku tunaletewa mandoo ya wali na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku wale hata mchimba kaburi watu hawaendi, tunachimbaga vijana. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unaishi maisha fulani ya kishamba, zikitokeaga tenda mtaani, mimi ndo mkali sasa Ngarambe boy.
Ba. Maisha anachozungumzia huyu ni wale watu ambao wanaishi mtaani huko na hawana ushirikiano na watu ambao wanaishi nao kwenye jamii yake, hana ushirikiano na watu. Ukiwa katika kanda ya Ziwa kuna kitu kinaitwa nzengo. Nzengo ni majirani, kushirikiana hasa pale anapotokea matatizo, changamoto, misiba. Kuna wale ambao waga hawashiriki vitu kama hivyo, wenyewe wanakuwa wako busy na kazi, wako busy na kutafuta hela, kutafuta maisha, wengine tu wanadharau tu.
Ana sio unafikiri ni kazi bro? Yaani kisa anajua niko ndani ya fensi, akaangalia jokofu lina kuku kama zote, vinywaji kama vyote, si ma chicken tomadandi mle kuna mananilia mango piko, si majamu jamu, mablubendi manini au vipi bwana? Ngarambe yeye anakula ugali dagaa mwisho wa siku, afu amepata tatizo pale akichungulia. Ngarambe nani? Oya baby, funga kioo hadi juu. Kwa mwisho wa siku unaweza ukawa na pesa, hilo hilo gari lako unaweza ukaenda sehemu homa pwi katikati ya barabara huwezi kuendesha. Afu anakuja mwamba tu Ngarambe boy. Nafikiri mimi kama ulikuwa na maisha ya kishamba nafikiri nakusaidia. Cha kwanza mimi nakuchaisa kwanza. Una riziki? Watakaye kuja kukusaidia mimi nishapita kitambo. Ndio tunaishi nao hivyo. Kama unajifanya wewe si nini nini, sisi tunawakomeshaga hivyo hivyo kiuni. Kwa hiyo naongelea hii.
Kwa hiyo sasa ukiishi hivyo kuna sehemu unakosa ushirikiano kwenye jamii yako hiyo, utapata msiba, watu hawata kushirikiana na wewe, wanaweza wasije au watakuja lakini hawali.
Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo hivyo vitu vipo, jifunzeni mpaka leo vinavyoendelea, vitu vipo. Tuendelee hapo.
Ya, kwa hiyo kitokea tenda za kuchimba kaburi kwa ndugu waliokosa ufahamu na ita waliokosa ufahamu wasiojitambua. Ikitokea hizo tenda mimi naruka. Bro, mimi nina msuli.
Hiyo zamani au mpaka sasa hivi?
Mpaka kesho imetokea tenda shimo futi 5 hivi, 200,000. Mimi nikiingia masaa mawili fast nachukua hiyo hela naenda kutamba mtaani.
Ni eneo lako tu au sehemu yoyote?
Eneo lolote ikitokea tenda mimi naruka, si msingi, wao sio wanataka nini baridi. Mimi sinaga kazi maalum. Ndio maana nikakuonesha ile juzi, umeona mikono hii? Ni stopa. Umeona hata hivi viganja hivi. Mimi si mwandishi, mwandishi gani? Wewe ushaona Shigongo anabeba mchanga? Au ile Shigongo au sio? Anaenda kuchimba kaburi shimo, hawezi kwa sababu yeye kama yeye, mimi kama mimi, mimi mbishi. Au sio bwana? Soma nisoma vizuri bro. Kwa tunaongelea hivi hapa au sio bwana, ili watu wajifunze. Sometime unapoishi maisha fulani usijimwambafai sana, utakuja kukwama mwisho wa siku.
Mimi nataka tufanye kitu kimoja.
Yes.
Watu si wako wengi wanatutazama hapa.
Watatoa comment.
Watu wana fursa pia. Hebu tuambie kazi ambazo unaweza kuzifanya wewe, kuna mtu anaweza kanania hapo.
Yeah. Brother, mimi sichaguagi kazi, ndio maana nimesemaje kikubwa nahangaika hadi leo hadi kesho, sina ajira. Bro, sio kazi ya ulinzi tu. Hiyo kazi sifagilii. Yaani mimi nimeambiwa nilale masaa 8 nisilale. Kwa faida ya mimi kuhangaika nini mani? Hiyo siwezi kuifanya. Soma nisoma vizuri.
Kwa huku kujenga, kuchimba msingi,
Kuchimba msingi, kujenga, au sio bwana?
kusaidia fundi
Kusaidia fundi, sio ambaye kwako nje nikufanyie usafi, naingia saa 12 mpaka 12, hata saa 8 usiku, mradi nirudi nyumbani nilale hata saa hilo.
ili moja.
Kazi yoyote ambayo mimi si mwandishi wa habari bro, wa kujitegemea. Kwa hiyo ukiwa na skills fulani hivi unaweza ukajiongeza ukafanya kitu kingine. Inamaanisha kazi za messenger kwenye maofisi na nini, au sio? Kumlinda mtu kama ile, unaona kama nikiwa na hela zangu watu wanaweza wakachukua. Mimi nipo mkali, au sio bwana?
Hiyo unalinda vizuri?
Sasa bro, mimi si Mchina bwana, sishakwambia tangu juzi. Ukitaka kujua uondo wa ngoma, ingia ucheze.
Kile kiatu umekivua pale, umekiacha ile simple ile.
Nimekia yeye Confucius ile. Ukitaka kujua uondo wa ngoma, unajua unaweza kaambia mjomba ambao anaongea sana.
Umeiacha pale.
Sinatoa ma contact, wewe nipigie bwana tukutane hata dojo gani ziko kibao. Tuoneshane uwezo baridi, ukiweza arigato. Nikishindwa kensu. Ndio maisha Tyson, mbona aling'ata bwana, kwani kuna mtu apigwi? Ila mpaka
Jipange. Kukupiga wewe yani jipange mtu.
jipange, kwa sababu mwenyewe si mbishi, nishasangalai sana bro. Soma nisoma vizuri.
Naona mikononi.
Oya, so poa brother.
Siku hiyo kuna kitu ulikiwasha hivi ukawa unachoma hivi hapa.
Hapa hata ukichoma sigara hapo mpaka izime, mimi sisikii maumivu.
Tuje tufanye zoezi nini watu waone.
Zima kamera tukalete sigara.
Eh?
Zima kamera nakimbia chapo hapo.
Eh.
Zima kamera hapo nikimbie chapo afu tuwaoneshe watu hiyo jua anachongea na maanisha au fanya hivyo.
Eh. Hebu ngoja.
Haya. Afu kama ni uongo tutamaanisha. Sasa huo ni mfano. Angalia mwili gani hausikii hata maumivu ya moto afu ujue uvagae huu mziki.
Kwa hiyo sawa, tulitaka tuone ambacho unakiongea kama ni kweli, tuthibitishe kwa macho.
Yeah. Unajua siku zote tumesema hii ni true story.
Eh.
Na leo nakuonesha kitu kimoja ambacho wanafanyaga ndugu zangu wengi sana huko Ngerengere kule.
Eh. Eh. Ah, okay.
Makamanda wale, makomando wale.
Eh.
Mimi nataka niwashe sigara japo sivuti, ili wewe unifuatilie, usije ukajua jamaa anaongea maneno mengi sana ya kijasiri afu hatujawahi kuona.
Eh. Eh.
Huwezi kuwasha sigara bila kuiweka mdomoni, no matter sivuti.
Ehe.
Nataka nifanye hata sekunde moja.
Eh.
Brother, utaweza kuweka hata stopwatch hapo ukaa nini ndani hata sekunde 30, dakika moja kasoro.
Eh.
Hii sigara nataka nikuwashie hapa kwenye nakozi yangu, ambayo nakozi hii nikipiga kichwa cha mtu napasua fuvu.
Eh. Eh.
Sina maana kwamba natishia watu, hapana. Naiwasha uone.
Eh.
Simewaka hii bro.
Eh.
Tunaanza zoezi. Umeona mkono?
Eh. Eh.
Mimi naweka kwenye inakozi hapa. Umeona huu moto bro?
Eh.
Hesabu hata moja mpaka 60 hapa.
Ehe. Moja mpaka?
60.
Ngoja tusogeze kamera.
Wewe zoom kabisa. Au ngoja ni act kama navuta, kwani kitu gani? Umeambia msinywe, msilewe mkanywe, msinywe mkalewa.
Eh.
Sio kachukulia baridi bro.
Eh.
Umekubali mpaka hapo?
Eh.
Haya.
Sawa.
Tunatupa kabisa kule. Kesho nitawaletea zoezi la kuvunja nazi kwa ngumi.
Eh.
Hizi zinako unazoziona.
Eh.
Kwa hiyo ninavyoongea namaanisha.
Okay.
Yes.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.